Wazingatie kanuni na sheria za Baraza la Mitihani, hasa wanapokuwa kwenye vyumba vya mitihani, kuto kufanya udanganyifu aina yoyote ambao kwa namna moja au nyingine unaweza kusababisha kufutiwa matokeo. Na pia ni wape rai hata wenye shule binafsi hata za serikali kutojiingiza katika janga lolote la kufanya hujuma za udanganyifu katika mitihani hii, kwani kufanya kitendo hicho kina madhara makubwa kwa wanafunzi ambao ndio watahiniwa, pia kwa msimamizi na hasa na hata kwa kituo cha mtihani na pia kwa taifa kwa ujumla, kwa sababu mtihani ukishafanyiwa ukifanyiwa kuvuja unaleta hasara kubwa kwa serikali, kwani inaweza kafutwa na ukaingiza serikali gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuwache watoto kwa sababu wameshaandaliwa, wale wenye uwezo waweze kuendelea katika hatua nyingine kutokana na maarifa na ujuzi walioupata, na wale ambao uwezo wao ni mdogo basi waishie hapo, lakini serikali najua imejipanga na kuweza kuwapeleka kwenye vyuo vingine vya kupata ufundi stadi na maarifa mengine ambayo itawasaidia katika kuboresha maisha yao. Idadi ya wanafunzi ambao watahiniwa waliosajiliwa kufanya mitihani hii ni wasichana 7,240, wavulana 7,247 na wasichana 5,278. Jumla ni watoto watahiniwa 12,525. Kwa hiyo hao ndio tunawatarajia kufanya hii mitihani, na utaratibu wa nyaraka zote zinazohitajika muhimu kwenda kwenye vituo vya mitihani zimeshasambazwa, na kwa leo hii nimeshawasiliana na kila halmashauri, mitihani imeshasambaza na hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo tuna imani kubwa ya kwamba vijana wetu watafanya mitihani katika hali ya utulivu, kwa sababu vyombo vyote vya dola vinavyostahili katika uangalizi wa mitihani viko kwenye vituo vyote vya mitihani na hali iko shwari.
Una wito gani kwa wazazi pengine kuwajengea kujiamini watoto hasa wanapoenda kufanya mitihani, kwa sababu kuna wazazi wengine wamekuwa wakiwapa hofu watoto na mwisho wa siku anaenda kufanya mtihani lakini huku akiwa na hofu ya vitisho na vitu kama hivyo, kwamba hata ukifaulu sitoweza kukuendeleza, vitu kama hivyo.
Niombe niwape rai wazazi. Elimu ni haki ya mtoto. Kama haki yake hatakiwi kuingiliwa, yeye abakiwa ajengewe uwezo wa kwenda kufanya vizuri. Kwa niwaombe watoto wazazi wetu waendelee kuwapa moyo watoto wetu wakafanya yao mitihani yao vizuri kadiri ya uwezo wake alionao na kwa masomo yoyote yale aliyojifunza. Tusije kumlazimisha mtoto afaulu masomo ya sayansi wakati uwezo wake kwenye masomo ya sayansi ni mdogo. Afaulu masomo ya ati, bado wote wanahitajika katika ustawi wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo hata akisoma masuala ya ati bado tunahitaji wanasiasa, tunahitaji lawyers, wanasheria, tunahitaji waandishi wa habari kama wewe na kadhalika. Kwa hiyo watoto kadri alivyoandaliwa akafanya mitihani, bado jamii inamhitaji. Kwa hiyo niombe tu wazazi tuwaandalie, kama ni kuwapatia chakula kinachotakiwa wakati anaenda shuleni, kumpa nauli ya kwenda shuleni afike mapema, na anaporudi katika kipindi hiki tusiwape kazi zingine, watoto wajaribu kujiandaa, kwa sababu muda wa kufanya mtihani si mrefu. Kazi zingine atakuja kuzifanya na kusaidia baada ya kumaliza mtihani.